A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo nataka nielezee anwani inayoitwa jinnu yahudiya, jini wa Kiyahudi. Jini wa Kiyahudi. Kwa nini tunasema ni jini wa Kiyahudi? Ni jini wa Kiyahudi kama jinsi ambavyo sisi tunavyo hata katika wanadamu, Yaani wote ni wanadamu, wote sisi ni wanadamu. Lakini katika wanadamu wetu tupo taarifi za aina mbalimbali, Kuna wazungu, kuna Wachina, kuna Waafrika, na katika kila hayo makundi pia kuna kabail, Kuna makabila, Kama hapa kwetu Tanzania utasikia kuna Mnyamwezi, kuna Msukuma, kuna Makonde, kuna Makua, kuna Muhehe, kuna Mnyakyusa, kuna Mrangi, kuna Mburu, kuna Mwarusha, kuna Mzigua, kuna Mbena, kuna Mgogo, kuna Mguguru, kuna Manyema, kuna Muha. Yani hivyo yani. Lakini wote yote kwa yote, achana na uzungu, China, Uhindi, Uafrika, achana na makabila, bado wote tunaitwa ni wanadamu. Sasa katika miongoni mwa majini wote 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 tunazungumzia katika kabail, Yani jini wa Kiyahudi, kama jinsi walivyo jini wa Kinasara, kama jinsi walivyo jinnu Muslim, Jini Muislamu, jini Mnasara Mkristu, jini Myahudi, jini Mbuda, jini yani katika hali ya namna hiyo. Nadhani utakuwa umeshanielewa nini ninachokusudia katika anwani yangu inaitwa jinnu Yahudia, jini wa Kiyahudi. Mara nyingi majini hawa ni majini ambao wenye matatizo mazito sana na ni mahabithi wakubwa sana wenye kuleta madhara mazito kwa wanadamu, na ni majini ambao huleta mizozo baina ya mke na mume, na ni majini ambao huleta tafaruku, kufarakana baina ya mke na mume, na ni majini ambao baadhi ya wengi hushindwa kuwatibia, na hasa kwa huku kwetu ambako sisi hatuna kabila la Kiyahudi huku Afrika. Ni wachache katika mataifa machache ambao kuna special kabisa ya kabila au la Kiyahudi, Lakini wengi wetu hatupo nao, tumezoea tu jini wa Kimasai, sijui jini nyoka, sijui jini makata, jini cheketu, sijui jini vitu gani. Sasa inapotokelezea mtu amekumbwa na jini wa namna hii, inakuwa ni tatizo kweli kuweza kumuondosha. Lakini kwa sisi ambao tumepitia elimu za wana wazuoni waliozunguka sehemu mbalimbali kufanya tafiti za kimaradhi zitokanazo na majini, tunaweza kujua namna gani ya kuweza kumtibia huyu mtu. Kwa hiyo nitoe tu angalizo la kwamba kwa majini wa aina hizi, wasiotambulika koo yao, uslubu yao kwa huku kwetu Afrika yani. Basi nikwambie suluhisho lipo, wala hata msihangaike sana, dawa zake zipo na hata visomo vyake pia vipo vya kuweza kumtibia jini wa aina hii. Na sisi huwa tuna kawaida ya kuandaa na matibabu yake kama hii inaitwa jinu Yahudia. Majini wa Kiyahudi mafedhuli kweli kweli, yanaweza kukutia maradhi mpaka ukasema hii kitu gani. Unaweza kuyafanyia tiba za kila aina na bado lisiweze kuondoka, lakini kupitia tiba za kimimea za Mayahudi wenyewe wanavyotibiana wao wenyewe za kimimea ambazo hazina ushirikina wa aina yote ule, basi kwa huku kwetu mtu atakayepatwa na jini wa Kiyahudi ni rahisi sana kumuondosha katika mwili wa mwanadamu. Jipatie dawa yako hii hapa, na nitakupatia kwa bei ya kawaida tu, tena ndogo, na kila mmoja naweza akaiweza pia. Almuhimu mimi nataka afya za wanadamu zikae sawa, na wewe ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, na mimi napata kikubwa zaidi kupitia alhamdu utakayoisema wewe, kwa sababu umepona maradhi yako. Lakini sasa tutamjuaje mtu ambaye anasumbuliwa na jinu Yahudi, jini wa Kiyahudi? Tunamjuaje? Zipo dalili mojawapo ambazo ukiziona katika mwili wako au katika mazingira ya sintofahamu, jua ya kwamba umepatwa na jini wa aina hii. Cha kwanza tunasema tanmil bilguzu au janibil ayman ghaliban. Ni mtu huyu aliyepatwa na jini wa Kiyahudi atakuwa anahisi kama kutembelewa na wadudu mwilini mwake, kama kutembelewa na nyenyere vile, na mara nyingi inakuwa ni upande huu wa kulia. Ukiona hivyo, huyo ni jini wa Kiyahudi. Fanya haraka sana uende kuliondosha tatizo hili. Na huyu mgonjwa mara nyingi hii dalili hawezi akaiona akiwa amepandisha hayo mashetani, bali katika uuguaji wake wa maradhi ya kishetani ndipo atakuja kuambia, na wakati mwingine nasikia kama wadudu wananitembea tembea. Katika hali za namna hiyo, jua ni jini wa Kiyahudi, na ujue miti ambayo inawenda kutibia mashetani wa Kiyahudi katika hali za namna hiyo. Ni dawa hizi tumezikusanya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama alama nyingine ya kumtambua kwamba huyu mtu anasumbuliwa na jinu Yahudi, jini wa Kiyahudi, tunasema almail ila al-akhbari al-yahudi wa qiraati kutubahum. Anasema wa qiraati kutubahum, asema ni mtu kumili. Yani utamkuta mtu anakuwa na zile tabia za Kiyahudi, utamkuta anakuwa na tabia za Kiyahudi hata kama hajakaa katika Uyahudi huko, lakini kwa sababu ile shetani lipo ndani ya mwili, automatically atakuwa na tabia za Kiyahudi na hata kupenda kusoma vitabu vya Kiyahudi pia. Hiyo ni dalili ya kumtambua kwamba huyu amepatwa na jini Yahudia. Ama dalili ya tatu ya kumtambua kwamba huyu mtu anasumbuliwa na jini Yahudi, tunasema ru'yatul mar'atu zawjaha aqbah ma yakunu wal aksi as-sahihi binisbati lirijal. Sema mwanamke aliyepatwa na jinu Yahudia, jini wa Kiyahudi, atakuwa na tabia ya kumuona mumewe kwa sura mbaya. Atakuwa na tabia ya kumuona mumewe mbaya. Yaani mume akiingia tu ndani tu, basi madhaifu ya ubaya ubaya yatamtokelezea huyu mama, na wala hatopenda huyu mume amsogelee kabisa. Yaani ile sura ambayo iliyomfanya amuone huyu mwanamume anafaa kuolewa naye haitokuwepo tena.
Huyu mke akimtazama mumewe atamwona kwamba anajisura sijui limefinywanga finywanga, yani ni sura mbaya kweli kweli, ana sura yake inatisha yani, alafu eti nakuta hani switi, anasema wewe tena ushie hapo hapo eti wewe unaweza kuwa na mke kama mimi wewe? Wapo wanaoambia maneno hayo mazito kweli kweli, wallahi. Mume anavumilia tu kwa mahaba tu yani. Si kwa nini, kwa mahaba tu. Lakini yule unayemfanyia mahaba ndio nakuona wewe sura mbovu eti. Ni kwa sababu ya hili jini katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde. Ukiona wewe mume mke anakueleza maneno ya hovyo hovyo kidogo, wala hata usipaniki, ni kwa sababu huyu ana msukumo mwingine wa kitu kingine katika mwili wake. Wewe ndio mchukulie hii dawa inaitwa jinu Yahudia. Naambie tu Sheikh Hamisi, nataka jinu Yahudia, nitakupatia hii dawa tena kwa dozi kamili.